Watu wa Mungu, kwanza namshukuru Mungu sana. Leo nimekuja na kitu hiki hapa. Haya ni maji. Sasa kwanza, kabla ya kuendelea kabisa, kabla ya kuendelea nisome andiko hapa. Nisome maandiko hapa kwanza kabla ya mambo yote, kabla ya kuendelea. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 na mstari wake wa 6, anasema kwamba akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Mimi nitampa mwenye kiu ya chemichemi ya maji bure ya uzima. Na kitabu cha Ibrania sura ya 10 mstari wa 22. Ibrania sura ya 10 mstari wa 22 anasema hivi: na tukaribie wenye moyo wa kweli na utimilivu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya. Tumeoshwa miili kwa maji safi. Tumeoshwa miili kwa maji safi. Tuache dhamiri mbaya. Tumeoshwa miili kwa maji safi. Mimi ninachohoji ni kwamba wote mliokwenda kwenye mkutano wa Mwamposa juzi kati hapa Dodoma hapa, kwa mlioko Dodoma, mliokwenda kwa Mwamposa kwenda kutumia maji ya kupata maji ya upako. Maji ya upako. Mwamposa ana kiwanda. Ana kiwanda kwenye baadhi ya makanisa yake, ana kiwanda, anauza maji. Haya, wote mliokwenda kwenye mkutano mkapata maji ya upako. Sasa mimi ninachohoji ya kwamba, je, mmeacha njia zenu mbaya? Kwa kuwa kama ni maji ambayo kwa mujibu wa Biblia hapa, maji kabisa kabisa ilikuwa ni utakaso wa dhambi. Ilikuwa ni utakaso, yani katika Biblia, na maji ambayo Biblia inaongea hapa, nimekusomea katika Ufunuo kwamba tuache dhamiri zetu mbaya, tumeoshwa kwa maji safi. Tumeoshwa kwa maji safi. Sasa nauliza ya kwamba je, mmeacha njia mbaya? Mmeacha uzinzi, mmeacha wizi, mmeacha udangaji, mmeacha kunyoa denge, mmeacha kujichubua, mmeacha kutukana watu, mmeacha kukaa kwenye vijiwe vya mpira, mmeacha mamatusi vijana wanawake, mmeacha kuchati habari za ngono na mapenzi na uzinzi, mmeacha. Ni kwamba kwanza nikupe tu akili moja. Haya ni maji ya kawaida kabisa, wanadamu mshituke ya kwamba pia mfahamu, mjini shule, kijijini nguvu. Mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile waga anatumia sana msemo huu na unajulikana mahali pengi ya kwamba siku zote mjini ni shule, lakini kijijini ndo nguvu. Mimi nimekulia kijijini. Kwa maisha ambayo tulikuwa tunaishi kijijini ni maisha ya jembe jembe, yani kila mwaka ni kulima, kushinda kwenye matongo, kulima mbugani huko, mipunga, mahindi. Nimekulia kijijini. Kwa sehemu kubwa watu wanaoishi kijijini ndio wanaoendesha mambo, wanaopushi mambo kwa nguvu kubwa. Lakini ukija mjini hapa ndio utakutana na watu kama hawa ambao hata Biblia imewasema hivi katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 15 kwamba Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 15 anasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, wakali ndani ni mbwa mwitu wakali. Jihadharini nao wao wanakuja kwa mavazi ya kondoo, kwamba ni watumishi wa Mungu, yani manabii wanafanya miujiza, wanaponya, lakini lengo na kusudi lao sio kusaidia watu, ila ni kupora vitu vya watu na kuwaacha watu wanaumia, wanalia, wanateseka, magonjwa yako pale pale. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5 anasema kwamba wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga Wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za kila na tamaa za namna nyingi, wenye mizigo ya dhambi. Sasa mimi sisemi tu wanawake, watu wote ambao nyie mmekataa njia za Mungu, ni Wapentekoste, walokole, mko makanisani, mmekataa mfumo wa Mungu, msingi wa ibada, msingi wa kuomba, kufunga, mmeukataa huo. Ndio maana mmekaliwa na magonjwa ya kila aina, na mwisho wa siku mmeamua kukimbilia kwa mitume na manabii kwenda kuombewa kutumia maji ya upako, ambapo ni biashara za watu. Nikwambia mjini shule, kijijini nguvu. Ifike tu wakati wanadamu mwe na akili za kawaida. Haya tu ni maji yanauzwa 1000. Mimi nakupa zoezi moja. Kanunue haya maji, alafu funga siku 3. Yaombee, alafu baada ya ule mfungo kunywa yale maji. Mimi nachokupa uzoefu wangu ninaokupa hapa, kitakachokuponya kwenye shida yako hiyo ulionao, yani kitakachokuponya kwenye ugonjwa wako ulio nao, pengine kama unauma vidonda vya tumbo, usiku haulali, unakabwa na wachawi, unauma kifua, pumu. Kama mimi hapa nilikuwa nauma pumu, lakini pumu haijapona kwa kutumia takataka kama hizi na uchafu kama huu na ujanja ujanja kama huu. Pumu imetoka kwa process kuomba, kufunga, kukaa ibadani kila siku na kujiepusha na kuacha, kujiepusha na njia mbaya na kuacha njia mbaya, tabia za zamani, ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Katika Tito sura ya 2 kule mstari wa 11 sasa kwamba neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imekwisha kufunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Mimi pumu imepona kwa njia hizo kwa maisha haya. Hata mimi nakupa zoezi moja kwamba wewe unayesumbuliwa na shida yoyote, unasali au hausali, kanunua haya maji halafu funga siku 3. Utakachogundua ni kwamba ule mfungo ule ndio utakao kuponya, sio maji tena. Sio maji tena. Mimi nimepona bila kutumia uchafu na takataka kama hizo. Nakupa zoezi hilo, nakupa tu akili ya kawaida kwamba amua kufunga siku 3 au siku 2 au siku 5, funga tu kabisa, omba kabisa, yani kama ni kuomba uombe kwa moyo wa dhati, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Utagundua kwamba ugonjwa huo utapona kwa sababu ya ule mfungo, sio maji tena. Na kurudisha hapa ya kwamba mjini shule, kijijini nguvu. Jihadharini na manabii wa uongo wanaowajia kwa njia kwa sura ya kwamba wao ni watumishi, manabii, watu wa Mungu, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Hizi ni biashara za watu, wanadamu mfahamu. Sasa kwa wewe nao tumia haya hivi vitu, je, mmeacha dhambi? Mmeacha uzinzi? Wanawake mnaovaa visuruali, mnampenda Mwamposa, mnamshabikia Mwamposa, je, mmeacha uchafu huo, takataka hizo? Wanadamu. Okay, lakini mfahamu ya kwamba ukipandacho utakivuna. Ila mimi nimekupa experience hiyo tu kwamba kanunua maji 1000 alafu funga siku 3, omba. Utakachogundua ni kwamba utapona kwa ule mfungo, sio maji. Lakini pia amua tu kubadilika kabisa, kwa kuwa kubadilika kutakuwa ni kwa faida yako wewe na maisha yako na ndugu zako. Mimi pengine acha niishie hapo. Hii ni sauti ya mtoto wa Simba, nasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama, Mungu mhukumu wa haki atamlipa mtu sawasawa na matendo yake. Amen.